Sasa namleta kwenu makamu mwenyekiti wa chama chetu kwa upande wa Zanzibar, ambaye pia ni makamo wa kwanza wa rais, si mwingine bali ni Othman Sharif.
ACT Wazalendo, kama tunataka masifa wasikie kwamba leo tuko Kangagani. ACT Wazalendo, Abduni vipi umetumia ile golden pen yako? ACT Wazalendo, shusha tanga, safari. ACT Kiganjani oye! Asanteni ndugu mwenyekiti wa chama, kiongozi wa chama, ndugu viongozi, kwa sababu ya muda itifaki imezingatiwa. Mimi leo si msemaji na siku yangu, na huwa sipendi kuigawanya, wanataka iwe ya kwangu peke yangu. Leo nimepewa niwasalimie, lakini salamu hizi za kwanza ni kuwashukuru kwa kunichagua, kwa kupeleka wajumbe wakanichagua kuwa makamo mwenyekiti. Na nitangulie kuwashukuru kwa sababu kwanza kwa michango ambayo tuliitoa tukaweza kufanya mkutano wetu mkuu. Lakini la pili katika salamu hizi ni moja tu. Tulipokuwa tunakuja Kangagani tulikuwa na uhakika kwamba huku iliyopita ni tumbaku, na mtu akipewa tumbaku huenda chafya, akimaliza akarudi na akili yake timamu. Lakini mnajua nyie, kila mtu ana kichwa chake, au vipi? Kuna mwingine tumbaku akipewa anaweza akaanguka, mwingine akienda chafya akasimama akaendelea na safari yake. Lakini hata huyo alioanguka kwa tumbaku tu anaweza akasimama akaendelea na safari. Kwa hivyo mimi nasema wale waliopewa tumbaku washakwenda chafya, warudi wasimame, tuendelee na safari. Tunawaomba sana, tunajua tumbaku hasa kama hujaizoea, na hii ilichanganywa kidogo na magadi ikawa kali zaidi. Kwa hivyo sasa tushajua, tushakwenda chafya, tuendelee na safari. Salamu zangu mimi kwa leo ni hizo. Inshallah tutakuja tena siku maalum tutazungumza. Asanteni sana.
ACT Wazalendo, mmemsikia Omo, mmemwelewa, safari inaendelea. Sasa namleta kwenu si mwingine mwenyekiti wa chama chetu, mwenyekiti brand new, mwenyekiti mpya kabisa, Juma Duni Haji.
Panda meza hii, kuna wengine anasikia tu Babu Duni, ndo mie, ndo mwenyekiti wenu mpya. Wengine huwa wananiona kwenye kidungu kwenye mkutano, nasema tu ndo mie. Asanteni sana kama walivyotangulia viongozi wenzangu, naomba kushukuru kwamba Wapemba mmekubali niwe mwenyekiti wenu, mumekataa kugaiwa. Tusikubali kugawana. Sisi tuna safari moja, mwengine tutajikwaa, mwengine utajichoma ujiti, lakini lazima tufike pwani tukachokoe. Waheshimiwa, leo tumekuja hapa, tumepata bahati kufungua hili tawi. Siasa zimeanza na nyinyi mmepata bahati ya kwanza. Lakini naambia wale waliokuwa wakafata upande wa Babu Hamadi, mimi nilikuwa upande wa pili. Siasa za uchaguzi zimeisha. Tunahitaji kujenga chama chetu kwa pamoja. Waliokuwa wamemfuata Babu Hamadi hawakufanya kosa, walihisi yeye anafaa, lakini wengi wakasema mimi nafaa. Musikelejeliane, nyote ni ndugu, baba mmoja mama mmoja, wote wa kijiji hiki, nyote ni ndugu. Yalopita si ndwele, tugange yajayo. Nilitaka nipewe nafasi, hebu njoo baba. Nilitaka nipewe nafasi, mara nyingine huwa na tabia. Njoo babu, njoo babu. Njoo babu. Ndugu zangu, mnaposikia tunakufa kwenye siasa, hatutafuti ukubwa. Hawa ndio wanaotuumiza. Miaka 50 60 iliyopita Babu Duni alikuwa kuliko huyu. Alipata nafasi ya kusoma pamoja na umaskini wa wazee wake. Leo naitwa mwenyekiti wa chama. Nakwambieni hawa ndio wanaotuumiza. Mkasikia tunafungwa, tunafukuzwa kazi, tunasengenywa. Huyu miaka 50 ijayo, huyu miaka 50 60 ijayo, nategemea awe waziri alotoka Kangagani. Na msishangae wana akili kuliko Nyerere. Huyu ana akili kuliko Karume, lakini baba yake kamaliza darasa la 7. Yeye mnamtegemea miaka 50 awe vipi katika maisha haya? Hawa ndo tunaosema safari iendelee. Hawa ndo wanaotufanya tuendelee kupambana kuondoa serikali ya dhulma iliyowaonea wazee wao, kuwaua, kuwaonea, kuwanyang'anya kila kitu. Ana matumaini gani huyu katika hali hii? Mungu atupe nafasi tulete mabadiliko na huyu apate maisha ya kibinadamu. Si ajabu hata kula hajala huyu hivi sasa. Naogopa kuendelea sana. Asante baba.
ACT Wazalendo, sasa tunafunga kazi. Namleta kwenu kiongozi wa chama chetu, mwanasiasa machachari, si mwingine Zitto Kabwe.
Habari za jioni. Kwanza nawashukuru sana kwa kujumuika nasi jioni ya leo kwa ajili ya kuzindua kadi mpya za chama, na tumezizindua hapa Kangagani, na kwa heshima kubwa tawi lenu limepewa jina la mwanasiasa ambaye ni miongoni mwa wanasiasa vijana wakubwa katika bara la Afrika ambao wanapigania demokrasia. Ninaamini kwamba jina hilo na hatua ya kuzindua kadi itaweza kuonyesha na kuendeleza utamaduni wa demokrasia ndani ya chama chetu na juhudi za kujenga demokrasia hapa Tanzania. Wanakangagani, mwaka 2019, baada ya kuchoshwa na nenda rudi za mahakamani, chombo ambacho mlichokuwa mnasafiria kuporwa na dola, kiongozi wenu alitazama vyama vyote katika Tanzania, vyote, akatuma watu wake kuzunguka vyama vyote katika Tanzania. Hatimaye akatamka, watu wote mliokuwa chama kile mshushe tanga muingie chama hiki. Na ndani ya masaa 24 Zanzibar yote ikawa ya zambarau. Na mzee yule leo tumeenda kufanya ziara alipopumzishwa, ametangulia mbele ya haki ndani ya chombo hiki. Maana yake ni kwamba ameacha baraka zake na radhi zake ndani ya chombo hiki. Baada ya uchaguzi wa chama wa ndani, niliposikia eti kuna Wazanzibari, Wapemba, Wakangagani eti kwa sababu kuna mmoja wao amekosa nafasi ya uwenyekiti, wameacha radhi ya Maalim, eti wanatafuta chama kingine, roho yangu iliniuma sana. Na nawashukuru wote wote ambao waligundua ilikuwa ni hasira na wamerudi, nawashukuruni sana. Na wale wote ambao bado wanajivutavuta, naomba niwasihi, hiki ndiyo chama cha Maalim, ndicho ambacho Maalim aliwaachia, ndicho ambacho Maalim aliamini kitatufikisha kule tunakokwenda. Basi mnaweza mkawa na hasira ya mtu kutochaguliwa na kadhalika, mtathubutu kuwa na hasira na Maalim? Kuna mtu anaweza kuthubutu kuwa na hasira na Maalim? Basi wote wale waliopata hasira wala wasiwe na mashaka, warejee wachukue kadi zao. Tunaendelea kana kwamba hakuna lililotokea.
Sababu tuna kazi kubwa mbele yetu. Tuna kazi kubwa ya kuendeleza mapambano ambayo wazee wetu walianza. Katika kazi hiyo kubwa,
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilima Ndege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.